Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Oh yeah, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Unatupata kama Rick Media TZ, lakini pia vile vile kwenye YouTube pale ni Rick Media, ambapo unapata mastori yote yanayokuwa yana trend kwenye upande wa entertainment na mastori mengine pia. Hii ni Entertainment Trending, yani e-trending, na kuletea stori zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye upande wa entertainment. Ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2019, siku zinazidi kusonga, tunabakisha siku chache, wiki chache ili tuweze kuumaliza mwaka 2019. Vitu vingi sana vitokea mwaka huu hapa. Tumeweza kupata burudani nyingi sana kutoka kwa wasanii na watu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi siku ya leo ni kuhusiana na star wa muziki wa Bongo Flava, yani Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri kabisa kwenye upande wa muziki. Bana, Diamond amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana, mastori mengi kuhusiana na yeye. Hii ni kutokana na kazi zake ambazo anakuwa anazifanya, lakini pia nje ya kazi ambazo anakuwa anazifanya, yani maisha yake ya binafsi. Bana, Diamond kupitia mtandao wa Instagram ameweza kuposti kwenye page yake pale kwenye Insta story, ameweka video na kusema kwamba nawaonea huruma kwa kuwa hawajui nini kinafuata. Unajua ni kitu gani? Hii ni kuhusiana na ngoma ambayo ameifanya na WIZKID. Siku chache zilizopita WIZKID alikuwepo Bongo kwa ajili ya show ya Wasafi Festival, lakini pia baada ya show hiyo hapo wakaingia studio kwa ajili ya kurekodi ngoma ya pamoja, yani Diamond pamoja na WIZKID. Lakini pia vile vile tuliona Rayvanny akiwa na WIZKID wanarekodi. Kwa hiyo tutegemee mikwaju kutoka kwa Diamond na WIZKID, lakini pia vile vile kwa Rayvanny na WIZKID. Sasa Diamond sasa hivi yuko Senegal, na kupitia Insta story yake baada ya kuposti posti sana akaposti na hiyo video hapo, alafu inasikika sauti ya WIZKID pia ndo akaandika kwamba nawaonea huruma kwa kuwa hawajui nini kinafuata. Umeona, kwa sababu sasa hivi Diamond ni mtu ambaye anatoa ngoma back to back, na ngoma zote ambazo amekuwa akizitoa zimekuwa hit, yani ni ngoma ambazo zina hit. Hajatoa ngoma sasa hivi ambayo ikadorora na vitu kama hivyo. Ngoma zote ambazo amezitoa zinakuwa hit. Kwa hiyo huenda kabla mwaka huu hapa haujaisha, Diamond anaweza katuzawadia ama kawazawadia mashabiki zake zawadi ya ngoma kali kutoka kwake yeye pamoja na WIZKID, au sio? Kwa sababu tumekuwa tukiwaona watu hawa wawili wakifanya vizuri sana kwenye upande wa muziki. WIZKID anayewakilisha vizuri Nigeria, lakini pia vile vile Diamond kwa upande wa Tanzania anakuwa anafanya poa sana. Ni watu ambao wana ngoma kali, ni watu ambao wana perform shows kubwa, wanajaza sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakatengeneza kitu alafu ikawa fresh fresh zaidi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Diamond kufanya ngoma na WIZKID, au sio? Na naamini kwamba inaweza ikawa bonge moja la ngoma kwa sababu wote wawili ni wakali, wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa Diamond, basi tegemea chochote kutoka kwa Diamond siku za hivi karibuni. Huenda ikawa ni kabla ya mwaka kuisha ama ikawa ndo zawadi ya mwaka mpya, yani kwamba mwaka 2020. Bado hajasema ni lini ataachia ngoma hiyo hapo, lakini kwa kutudokeza tu ni kwamba ametuambia hivyo, yani nawaonea huruma kwa kuwa hawajui nini kinafuata. Kwa hiyo inamaanisha hii ni bonge moja la ngoma ambalo linakuja, lakini pia S2Kizzy ndio mtu ambaye amehusika kwenye kutengeneza hiyo ngoma. S2Kizzy ni mmoja kati ya producers ambao wamefanya vizuri sana kuanzia mwaka 2019 2018, ametengeneza ngoma nyingi sana na kwa hivi siku za karibuni amekuwa karibu na Diamond, lakini pia vile vile karibu na WCB kwa sababu amekuwa akisafiri nao kwenda nao sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mmoja kati ya producers ambao wamefanya poa na ambao wamepata mafanikio kwa mwaka huu hapa 2019. So wewe shabiki wa muziki wa Bongo Flava, kaa tayari kwa mkwaju kutoka kwa Diamond pamoja na WIZKID. Bana, endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia YouTube ni Rick Media, ili wa kwanza kupata kila story ambayo itakuwa inahusu burudani na vitu vingine. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Entertainment Trending, yani E-Trending.